Aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi amesema kwamba Kenya imejiingiza katika hali mbaya ya kiuchumi kwa kuendelea kukopa bila mkakati mahususi wa kuilipa. Katika mahojiano na mwenzangu BMJ Muriithi aliyezungumza na Musalia Mudavadi, amesema kwamba aliingia katika mahusiano ya kisiasa na kuamua kumuunga mgombea urais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu bila kuwepo mkataba kwamba atakuwa na makamu wake. Mahojiano hayo yanaletewa hivi sasa.
Sisi hatukukuja pamoja kwa sababu tunataka tutafute vyeo vya kibinafsi.
Ndio.
Yale mazito ambayo yanakumba watu wetu wakati huu ni hali ngumu ya maisha. Kwa hivyo mimi ningependa tu kusisitiza kwamba lengo letu wakati huu ni kupeana ajenda ambayo Wakenya wataipigia kura, wataona kwamba ni ajenda ambayo itabadilisha maisha yao kwa njia inayofaa.
Ndio. Kwa hivyo hayo ya ni nani atakuwa naibu bado hamjafika.
Kwa hivyo yale ya kusema ni nani atachukua wadhifa gani ama upi, hayo yatakuja baadaye.
Ndio.
Hatujafika kwa hiyo daraja.
Kuna swali lingine limeulizwa kabla hamjakuja pamoja na naibu wa rais William Ruto, wewe ulikuwa mkosoaji mkubwa wake, ulikuwa unamkosoa kabisa. Hata kuna clip zingine zinaonyesha ukikejeli ile bottom ups ukifanya. Sasa watu wanauliza ni wapi ambapo mabadiliko yalifika, ilikuwaje?
Sasa tumeelezana, tumejadiliana na tumezungumza na tumeona kwamba ikiwa sera zetu zinaweza linganishwa, yale ambayo mimi nilikuwa na ningependa yachunguzwe zaidi na yatiliwe maanani kwa mambo ya kiuchumi, na yale yeye anatafuta ni yale ambayo tunaweza weka pamoja.
Ehe, mmezungumza,
Kwa hivyo mimi sioni kuna shida yote ikiwa tumeshirikiana na tutashirikiana tukienda mbele.
hakuna shida. Ukiwa katika muungano huu, iwapo mtaunda serikali nchini Kenya, unafahamika kama mmoja wa mawaziri wa fedha ambao labda wakati ulikuwa waziri ulifaulu, ulifanikiwa kwa mawili matatu, mambo makubwa. Kuna swali linaloulizwa kuhusu mzigo wa deni la kitaifa la Kenya. Hili ni jambo ambalo tulifikiri kwamba wewe ndo mtu ambaye unaweza kulizungumzia. Nini mtafanya? Kwa sababu kila mtu, watu wengi sana, sisemi kila mtu, wanalalamika kwamba serikali ambayo naibu rais William Ruto aliunda na Rais Uhuru Kenyatta imewapeleka katika shimo ambalo hawajui wataondoka namna gani kuhusiana na madeni makubwa makubwa.
Muriithi, ni kweli kwamba kuna mzigo wa madeni katika taifa letu, na hata tukienda mbele taifa la Kenya litazidi kukopa. Lakini kile ambacho tunasema na yale ambayo tunataka tuzingatie ni kwamba tukikopa pesa tujiulize riba ambayo inatozwa ni riba ya kiwango gani, na ule mkopo ambao tunachukua ni mkopo ambao unatumiwa vizuri ama zile pesa zinaenda kwa mambo ya ufisadi. Kwa hivyo haya ndio maswali nyeti ambayo lazima tuyazungumzie. Kwa hivyo tukienda mbele, yale madeni tuko nayo ya umma, kusema ukweli, ni mazito. Yamefikia karibu sasa zaidi ya trilioni 10, yanakaribia labda trilioni 12 hivi. Hata juzi tumeona katika bunge wameleta mswada tena, wanataka kuongeza ile ceiling
Yeah. Wa kuongeza ceiling.
ya kukopa pesa. Kwa hivyo kile ambacho tunauliza, je, haya madeni yote wale ambao wanakopa kwa kasi sana wanajua kwamba haya madeni ndio yanachangia mzigo wa ushuru kwa Mkenya? Hawa ambao wanakopa wanajua kwamba haya madeni ndio yanachangia gharama ya maisha, bei ya chakula inaharibika, bei ya mafuta inaharibika.
Kwa hiyo kwa serikali yenu hamtakopa kabisa.
Na tutakopa, nimesema tutakopa, lakini kwa mpango.
Mtakopa. Au mtakopa lakini kwa mpango.
Riba ni nini?
Ndio.
Sasa hawa yale madeni ambayo yanatuzidi ndugu yangu ni yale yamekopwa kwa riba kama ya 7% na tunapewa muda wa miaka karibu 15 ama 20 kulipa. Jameni, ama ndugu yangu, madeni kama yale yatazidi kusumbua Wakenya. Kwa hivyo lazima tuwe na serikali ambayo itakuwa na mpango ya kuhakikisha kwamba kukopa kwetu ni kukopa ambao utakuwa na manufaa zaidi kwa Wakenya. Na mimi na imani tukishirikiana tuna hivyo. Hata mmoja wetu katika mrengo wa Kenya Kwanza tayari amepeleka mswada katika bunge la Kenya ili tuwe na sheria kabambe ambayo itasaidia kuhusu mambo ya madeni ya umma.
Naam. Nafahamishwa kwamba muda wetu umekwisha. Nilikuwa na swali lakini sitaweza kuliuliza. Nashukuru sana Mheshimiwa Musalia Mudavadi kwa kuzungumza nasi hapa Sauti Amerika.
Ndio, asante sana.
Asante sana na safari njema kurudi nchini Kenya.
Haya, sawa sawa.
Asante sana.
Ni mahojiano kati ya BMJ Muriithi na aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya Musalia Mudavadi. Duniani Leo.